Fanya kazi ingali mapema, usiku unakuja ambapo mtu hataweza kufanya kazi yeyote. Tumika na ungali na nguvu, kwani kuna kutoa ripoti ya kazi mbele ya Bwana kwa kazi. Itakuwa haya kubwa ukifika mbele ya Bwana mikono mitupu. Itakuwa haya kubwa ukifika mbele ya Bwana mikono mitupu. Bwana mmoja mwenye kazi alitaka kusafiri, akawaita watumishi wake, njoni nigawe mali. Wa kwanza akampa talanta 5, wa pili akampa talanta 2,
Ule watatu.
Akampa moja, kasema muende mtumike na mlete ripoti ya kazi. Aliyepewa talanta 5 akaleta zingine 5 za faida, za faida. Aliyepewa talanta 2 akaleta zingine 2 za faida, za faida. Aliyepewa moja akasema, Bwana, nimejua humu kanisa na nilificha udongoni. Aliyepewa moja akasema, Bwana, nilijua humu kanisa na nilificha udongoni. Bwana wa kazi alipotambua ya kwamba alificha udongoni, akasema, umutupe nje mtu asiye na faida. Bwana wa kazi alipotambua ya kwamba alificha udongoni, akasema, umutupe nje mtu asiye na faida. Ndani ya huu sasa wa kumzalia Bwana matunda, tumika kwa bidii, wewe onesha matunda yako. Muda ndio huu sasa wa kumzalia Bwana matunda, tumika kwa bidii, wewe onesha matunda yako. Kwani shoka limewekwa chini ya mti usiozaa matunda litakatwa na kutupwa motoni. Tumika ingali mapema, usitupwe motoni. Litakatwa na kutupwa motoni. Tumika ingali mapema, usitupwe motoni.
Ah, ukiwa mhubiri wewe hubiri.
Hubiri kwa nguvu, kwani siku moja utaulizwa ripoti ya kazi yako wewe.
Dada yangu, ukiwa mwimbaji imba.
Imba kwa nguvu, kwani siku moja utaulizwa ripoti ya kazi yako wewe.
Baba yangu, ukiwa mtoaji toa.
Toa kwa nguvu, kwani siku moja utaulizwa ripoti ya kazi yako wewe.
Baba yangu, utaulizwa.
Ripoti ya kazi yako wewe.
Mwimbaji utaulizwa.
Ripoti ya kazi yako wewe.
Mhubiri utaulizwa.
Ripoti ya kazi yako wewe.
Mchungaji utaulizwa.
Ripoti ya kazi yako wewe.
Ya